Nilikuinbox kwa sababu nataka mtu. Mimi nataka mtu mwenye caring, responsible, mwenye atanipenda na watoto wangu, mwenye atakuwa faithful na mwenye tunaweza kaa chini tuongee, tupange mambo yetu bila kujificha ficha. Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elizabeth.
Elizabeth, umetoka wapi?
Nimetoka Lang'ata,
Nyumbani ushagoni wapi?
Makueni.
Uko na miaka ngapi?
Niko na 35 years.
Uko na 35 years. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasawa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hawajakuwa na majamaa bado. Kamua chape na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elizabeth.
Unaitwa Elizabeth. Elizabeth, umetoka wapi?
Nimetoka Lang'ata,
Wewe ni msee wa Lang'ata. Nyumbani ushagoni wapi?
Makueni.
Wewe ni msee wa Makueni. Wewe ni Mkamba.
Yeah.
Ehe, Nesa.
Niko sawa.
Eh?
Ni safi.
Nesa fyo tuka sio ni mbaya ama haya nimekuuliza eh?
Eh?
Tuka sio ni mbaya. Yaani kusema ni maybe habari mbaya ni tuko sio.
Habari mzuri.
Oh, mzuri. Ehe. So Eliza, uko na miaka ngapi?
Niko na 35 years.
Uko na 35 years. Hapo Lang'ata unafanya nini?
Ninafanya kazi ya nyumba.
Unafanya kazi ya nyumba. Ehe. Do you have maybe a kid?
Niko na 3 kids.
Uko na watoto watatu. Kijana, msichana?
Msichana first born, kijana second born, they are twins.
Oh, first born kijana na second born ma twins.
Yeah.
Wewe ni mama twins?
Yeah.
Wow.
Mama twins.
Ehe. So umesema uko na miaka? Uko na 35.
35 years.
Na aukai wana nakaa mdogo kama mimi ndo naona vibaya. Yeah? Eliza, fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini box?
Nilikuinbox kwa sababu nataka mtu. Eh.
Ehe, uko single unataka mtu.
Yeah.
Umekuwa single maybe for how long?
This is the 60 here. 60 here.
Miaka 6. Miaka 6 hapo Lang'ata hakuna kama mtu kashaona tu unapita kakafanya.
Yeah, sio kila mtu unaangalia tu unamtaka.
Oh, si kila mtu.
Yeah.
Ehe. Ehe. Sasa fanya hivi Eliza, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika, nini kesho ukipata mtu mwingine has repeat the same same mistake.
My last relationship, huyo mtu ni kama hakuwa responsible, ni kama alikuwa nini ana cheat. Mi sielewi alikuwa aje, mi hata sijui.
Yaani hujui, yaani uelewi ya hujui.
Hakuwa faithful, hakuwa caring. Na ni kama alikuwa na cheat. Eh.
Yaani ulimshuku ni kama hakuwa responsible.
Eh.
Na chakula maybe, yani hakuwa anashughulika vitu kwa nyumba ama.
Anashughulika. Eh.
Na kucheat maybe ulishuku alifanya nini?
Na vile alikuwa na behave, nikimuuliza pesa mwisho wa mwezi, anasema hana pesa na ni mwisho wa mwezi. Hivyo tu.
Oh, venye alikuwa na behave nilifanya ukaona ni kama ako na mtu.
Eh, eh.
Sasa fanya hivi Eliza, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Mi nataka mtu mwenye caring, responsible, mwenye atanipenda na watoto wangu, mwenye atakuwa faithful na mwenye tunaweza kaa chini tuongee, tupange mambo yetu bila kujificha ficha na mwenye atapenda watoto wangu. Yeah.
So unataka ule mtu mwenye atakuwa faithful na mwenye anapenda watoto.
Eh, mwenye na nataka age ya 38 to 40.
Unataka 38 to 40.
Yeah.
Ehe. Guys maze, nasikia venye Eliza anasema kama uko hapo nje uko single, unataka ni connect na Eliza, ni box hapo WhatsApp 0795968188. Ni pesa ndio maze, nimeona Eliza ameweza ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word.
Hakuna.
Unaanga mambo like yani wewe unaanga tu story mingi.
Sina story mingi mimi. Ni hiyo tu nimesema.
Oh. Oh, ni hiyo tu.
Eh.
Guys mazen, yeah, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Ukiona Eliza amekubamba inbox teketeke. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.